Leo tarehe 29 ya mwezi wa 6 mwaka 2016, mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu aliitikia wito uliomtaka afike katika kituo cha polisi Central kilichopo Posta jijini Dar es Salaam. Na hapa ni mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema akiongea kabla ya kuingia katika kituo hicho.
Ameitwa polisi. Ameitwa polisi kwa sababu ya kauli aliyoitoa jana alipokuwa anatoka mahakamani kusikiliza shauri linalowakabili yeye pamoja na Kubenea na wale wetu wengine kwenye ile kesi ya gazeti la Mawio. Kwa hiyo lakini alipofika hapa nimerealize mwenyewe ni kama anashtakiwa kwa jambo hilo, lakini anaambiwa tena kuna kitu ambacho alikiandika kwenye mtandao recently ambacho pia kinaonekana kama ni sehemu ya uchochezi. Kwa hiyo ninafikiri nimeuliza inaweza ikachukua muda gani kama tumwandalie chakula. Wamesema tumwandalie chakula na inaweza ikachukua zaidi ya masaa 3 kumhoji, na mimi nilivyoona mwelekeo wa mahojiano naona ni kweli kwamba inaweza ikachukua zaidi ya masaa 3, lakini ukweli ni kwamba hakuna kosa lolote la maana ambalo anashtakiwa nalo isipokuwa ni mfululizo wa vitisho, ni mfululizo wa kuogopesha ambao bado kidogo kikombe kitajaa na kishajaa kitafurika. Kwamba haya ni matisho tu ya kufanya mtu mwingine asiseme, sababu kama anakamatwa mwanasheria mkuu wa Chadema kwa kuikosoa serikali, kama anakamatwa mwanasheria mkuu wa Chadema kwa kukosoa mwenendo wa rais, ala maana yake ni kwamba mtu yoyote mwingine tena, au hata nyie vyombo vya habari mkiona wenzenu wananyolewa, nyie tilieni maji. Maana yake ni kwamba huruhusiwi kumkosoa rais, huruhusiwi kukosoa serikali iliyoko madarakani. Na ukweli ni kwamba hii kazi tutaendelea nayo sana. Nafikiri atakayefuata nitakuwa ni mimi. Tutaendelea nayo sana, tutaendelea nayo, tutamkosoa rais, tutaikosoa serikali, tutakosoa mwenendo wa bunge, tutakosoa kila kitu, kwa sababu lengo letu sisi la kuwa chama mbadala cha upinzani ni kuwa wakosoaji ili serikali iweze kujirekebisha. Mambo mengi sana serikali inayojifafanua nao ama kujipambanua nayo, yote haya yalisababishwa na ukosoaji tuliofanya katika mabunge yote yaliyopita. Sasa kama leo haturuhusiwi kumsema mtu, leo haturuhusiwi kuikosoa serikali, maana yake hii nchi imekuwa ni nchi ya kifalme. Hatutakubali kwa gharama za damu zetu, hatutakubali. Hii nchi haitaongozwa na mtu mmoja. Hii nchi itaongozwa kwa utaratibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii nchi bunduki hazitatuogopesha. Gaddafi alikuwa na bunduki nyingi kuliko serikali ya Tanzania. Leo hayuko madarakani na ni marehemu. Hassan Mubarak wa Misri alikuwa na silaha nyingi kuliko serikali ya Tanzania. Misri ilikuwa na jeshi imara na hodari, lakini leo aliondoka. Hichi kinachofanyika na kinachoendelea kufanyika kinaendelea kuchochea hasira za wananchi, kinaendelea kuchochea hasira za viongozi. Tukiona tumeshindwa kabisa, hatutakwenda nyumbani kusaidia wake zetu kukuna nazi. Tutafikiria njia mbadala ya kutafuta uhuru wa kweli katika taifa letu. Ukweli ni kwamba kama wamekusudia kutisha watu, wajiandae kupeleka watu jela. Watakwenda watu wengi, nikiwemo mimi, akiwemo Mbowe, akiwemo watu wengi wanaotaka kuongea. Uhuru wa nchi hii hautanyamazishwa na polisi, hautanyamazishwa na bunduki, kama Nyerere alipata uhuru bila bunduki, tunaamini kwamba hoja zetu zitasikika na kelele tutakaopiga baada ya hapa ni kelele kubwa sana. Wakiona kobe ameinama, wajua anatunga sheria. Lissu alipigiwa simu kuja makao makuu ya jeshi la polisi hapa Central, na Lissu akiwa njiani anakuja hapa, kwa bahati polisi wengine wa maeneo anakokaa walikuwa wamesha contact pamoja na utawala hapa. Polisi wamekuja na wakili wetu na polisi kutoka kule wamemsindikiza mpaka hapa.
Okay, kwa hiyo
Lakini hakukamatwa. Lakini kulikuwa kuna utaratibu tu wa kipolisi uliofanyika ambao nafikiri ni utaratibu wa kawaida sana.
kwa kawaida sana.
Ndio.
Ni kosa jingine lipi ambalo sio umesema makosa mawili yameongezwa?
Wamesema sio mawili. Mimi nilivyosikia pale pale ni kama makosa matatu. Anaambiwa hivi karibuni kuna kitu pia uliandika kwenye mtandao, na vile vile akasema na vile vile kuongea na kuongea mambo yaliyoko mahakamani. Kwa hiyo shtaka lingine analoshtakiwa nalo ni kuongea na waandishi wa habari juu ya mambo yaliyoko mahakamani.
Lissu ameulizwa akasema nakijua. Hakuna kitu kibaya kinachosemwa. Hakuna kitu kibaya kilichoandikwa. Nyie ni mashuhuda. Mimi mwenyewe hotuba yangu ilizuiwa kusoma bungeni kwa sababu nilikuwa nimetoa maazimio ambayo yalikuwa yanawaingiza viongozi wa serikali katika swala lile. Kwa hiyo sio kwamba ni kuna hotuba mbaya, ni mkakati wa kuzoofisha watu. Leo umesikia leo wakuu wa wilaya wanaambiwa wana mamlaka ya kuweka mtu yoyote ndani kwa masaa 48. Haiwezi kuwa kauli ya rais ile kwa wakuu wa wilaya, watakwenda kuonea watu. Juzi umesikia polisi wanaambiwa wanyang'anye silaha haraka haraka. Mimi kwa mfano na silaha yangu halali, nimekwenda Misungwi ama nimekwenda na Ntumbo, nimeingia benki kuchukua fedha. Kwa bahati mbaya bastola yangu ikaonekana kiunoni. Askari hajui kama mimi ni Lema, hajui, hajanunuza kibali. Kunyang'anya haraka haraka, maana yake askari anipige risasi achukue bunduki. Tunavyoongea na nyie leo Tanga wameshaua watu. Tanga leo tena, juzi Dar es Salaam wamefanyika mauaji, leo Tanga amefanyika mauaji. Sasa haya mambo tutayakemea. Haya mambo tutapaza sauti kwa nguvu. Na kama kuna mtu anafikiri kinachofanyika na rais kuoppress freedom of speech ni kitu sahihi, na huyo mtu ni Mtanzania, huyo mtu hata kama yuko ndani ya Chama cha Mapinduzi, hili jambo la kukemea, kwa sababu uhuru utakaponyang'anywa na kupokonywa kwa nguvu zote, maana yake ni kwamba hata wao watakuwa kwenye wakati mgumu sana. Tunahitaji taifa ambalo rais atakuwa Mungu, ila rais atakuwa mtawala na rais atatawala kwa mujibu wa katiba na sheria. Tunahitaji taifa ambalo bunge litasimamia taifa. Tunahitaji taifa ambalo bunge halitaendeshwa na serikali kuu, isipokuwa bunge litasimamia serikali. Tunahitaji taifa ambalo kila mtu ana uhuru wa kuongea chochote. Na marais wa nje wanatukanwa kwa nyimbo, wanasemwa kwa nyimbo. Hukuwahi kusikia. Angalia Cameroon, kwa naangalia bunge la Uingereza juzi baada ya Brexit. Unaangalia jinsi wenzetu demokrasia imekuwa. Huku kwetu tunakotaka kufikishwa ni kubani. Mimi niwahakikishie Watanzania. Niwahakikishie Watanzania. Hichi kinachotokea ni baraka kwa upinzani. Hiki kinachotokea tunafundishwa namna ya kuwa wakakamavu. Mimi nawaambia ukweli kabisa, hali ikiendelea hivi mpaka Disemba, taifa letu litayumba. Na wazee wanaona mambo yanaendelea. Viongozi wa staff, marais wa staff, kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi na watu wengi wa staff wanavyoona freedom of speech inaendelea kuwa oppressed, alafu wanakaa kimya, watu hawatakimbia. Hatutaenda kuingia uvunguni kama alivyosema. Tutasimama, watapiga risasi, wataua wachache, lakini nchi hii itapata uhuru kamili.
Baada ya kuhojiwa na polisi kwa zaidi ya saa 3, Mheshimiwa mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu alikiri kuitumia kauli kupatikana na hatia iliyomfanya abaki rumande. Kutokana na kutowezekana kuongea na mbunge wa Singida Mashariki Mheshimiwa Tundu Lissu baada ya kunyimwa dhamana, hapa ni mbunge wa Arusha mjini Mheshimiwa Godbless Lema akiongea mara tu baada ya kutoka katika kituo hicho cha polisi Central kilichopo Posta jijini Dar es Salaam.
Mwanzo mpaka mwisho. Na mimi nitaongea general. Lakini tunaanza, sio? Issue hapa ni kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu amebaki lock up, hawatamwachia leo. Kwa na sisi hapa tunachoenda kukifanya ni kwenda kumtafutia chakula ale alale lock up. Kwetu sisi hili jambo ni baraka, wala si jambo tunalolijutia. Tunafahamu kazi hii ya ukombozi bado ina mateso mengi, na Lissu sio mgeni wa magereza, sio mgeni wa lock up, na lock up hii ameshakaa sana, lakini sababu ambazo zimemweka ndani mwanasheria atasema, lakini mimi niseme kwamba mwelekeo wa nchi sio mzuri. Mapolisi wasifikiri wanaweza wakatisha watu kwa bunduki, wanaweza wakatisha watu kwa kuweka watu ndani. Actually wanatufundisha ukakamavu, wanatufundisha kutafuta mbinu nyingine za kutafuta ukombozi wetu. Haya maneno alisema Mandela wakati anakwenda jela. Alisema unapomwonea mtu mnyonge au mfundishi kuwa mnyonge, unamfundisha kutafuta njia ya kujitetea. Hii nchi ni ya Watanzania wote. Mradi mambo tunaomkosoa nao rais ni mambo yanayojenga nchi na kujenga taifa.
Lakini pia tulifanikiwa kuongea na wakili wa Tundu Lissu Mheshimiwa John Malia ambaye alikuwa akiongelea zaidi tukio hilo.
Alala Rumande Central Police leo hapa Dar es Salaam, Tundu Lissu, na kinachomfanya alale rumande ni malalamiko ya polisi kwamba amefanya uchochezi na ametumia lugha ya kuudhi. Lissu amezungumza msingi wa kwa nini amesema hilo swala kwenye mahojiano yake, na amerekodiwa kwenye nyaraka za kipolisi, amehojiwa kwa masaa matatu. Tutakwenda mahakamani kama atapelekwa, kama hatapelekwa zaidi hapo. Lissu ni mzoefu wa kukaa kwenye mahabusu Mawakili wake tupo, tutahakikisha anapata haki zake za kisheria kwa wakati.